Na sisi kama watu wenye ilani yetu, watu wenye katiba ya chama chetu, tunayeweza kutetea kwa nguvu zetu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote sisi tunaishi kwa mujibu wa hii katiba. Tusikubali rais wetu aonewe kusemwa maneno yasiyostahili. Rais ametoa maelekezo kwamba chanjo zimekuja nchini kwa sababu kuna watumishi wengine taifa hili wanatoka kwenye mataifa mengine wanafanya kazi nchini. Hivi kama wewe hutaki, yule Marekani anayeishi hapa asichanjwe. Sasa kama taifa hili haijaruhusu chanjo ije, yule Marekani anayeishi hapa, wale wa China tunaenda nao, tunaingia nao miradi, wanaishi. Niwaombe tusimame mstari wa mbele kukataa maneno yanayodhalilisha, yanayoonyesha kwamba rais wetu amefanya kosa. Nawaomba sana, nasema hivi kwa sababu tuko kwenye kikao cha Chama cha Mapinduzi. Lakini inasikitisha wanayesema ni viongozi, kwa sababu wote tunapitia mitandao, sio kwamba tunatakiwa tujibizane, lakini hii katika hali ya kawaida, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mimi, mheshimiwa mwenzangu wa Kawe ametumia platform nyingine kuonesha kwamba rais alichofanya hakistahili. Sasa ule msimamo sawa, inawezekana ni wa kiongozi wa dini, lakini lazima tuwe wa kweli. Kama mwana CCM unayejua katiba ya CCM, unayejua sera za CCM, baada ya mwenyekiti kusema utafanyaje? Wewe mwenyewe unakuja na msimamo wako. Sasa mimi natumia hadhara hii kuwaomba wenzangu, viongozi wetu wote wa serikali, akiwemo waziri mkuu. Juzi alikuwa anazungumza kule Rwanda, chanjo hizi ni hiari, lakini isingekuwa rahisi kuiacha isije, wale watakayekuwa tayari na hiari hiyo kuitumia wakapata wapi huduma? Nitoe mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilipoanza Uviko 19 tulijiaminisha na kujifukiza. Hivi watu walijifukiza? Si kuna watu hawajifukiza? Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema na Mheshimiwa DC, na ikikupendeza na wewe na mimi tutatoa tamko la kiwilaya kwamba lazima tuamini Uviko 19 ipo nchini na wataalamu wanatuelekeza namna ya kujikinga, na ndio maana tunaona tunavaa barakoa, ndio maana tunaona tunatembea na sanitizer, ndio maana kila jengo la serikali kuna maji nje watu wananawa, kwa sababu lazima tujikinge na Uviko 19. Nimelisema kwa sababu rais wangu, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ndio mbunge ninayemwakilisha jimbo hili, wanamshambulia kimakosa na hatutakubali. Na ninyi wana CCM wenzangu, tusikubali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.